Ya yote, sisi wakulima wa Manyara tunamkaribisha sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mkoani kwetu. Tunajivunia kukupokea kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wetu tangu utupitishie wakulima bajeti ya kihistoria. Pili, tunakupongeza Rais Samia kwa kuweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza tangu nchi yetu ipate uhuru uliyejali maslahi ya wakulima kwa vitendo na si kwa maneno. Nani asiyejua katika kipindi chako maafisa ugani nchi nzima wamepatiwa mikopo ya pikipiki kwa ajili ya kutoa huduma kwa sisi wakulima? Hakuna. Kila mtu anajua mama kafanya jambo kubwa. Sisi wakulima wa Manyara ni mashahidi wa matunda ya ruzuku na mbolea iliyotolewa na serikali ya Rais Samia. Zamani tulikuwa tunapata mbolea kwa 150,000, sasa ni 70,000 tu. Tunajua kuna wanasiasa wanatuonea wivu sisi wakulima kwa sababu ya mambo makubwa unayofanyia. Sisi tunakupongeza na tunakutia moyo, usichoke kutufanyia mambo makubwa zaidi.
Nawashukuru sana kwanza kwa kufanya jukumu la kizalendo la kutambua kazi ya kipekee inayofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yamezungumzwa hapa na kiongozi wenu ambaye ni mwakilishi wenu aliyesoma risala yenu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba Watanzania walio wengi wako kwenye maeneo rafiki kwa ajili ya shughuli za kilimo. Uongo kweli?
Kweli.
Na wataalam pamoja na tafiti zinaonyesha tukiwekeza na kufanya mapinduzi yanayofaa kwenye kilimo tutawagusa Watanzania walio wengi, si ndio jamani?
Ndio.
Tutajitosheleza kwa chakula, tutazalisha mazao ambayo ni malighafi kwenye viwanda vyetu, lakini kubwa tutajiongezea nini? Kipato, kwa sababu kilimo ni biashara, si ndio jamani? Ndio. Nyinyi wenyewe mmeona tangu Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, urafiki aliyoujenga na majirani zetu, mipaka imefunguka. Nyinyi watu wa Manyara ni washahidi. Mahindi hapa yamepanda, hayajapanda bei? Mmenufaika, mjanufaika? Samia Suluhu Hassan oye!
Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais tunamshukuru na tunampongeza kwa kutuwezesha kupata mbolea, ruzuku ya mbolea ambayo itatukomboa sana sisi wakulima. Kwa tutakwenda kulima kilimo chenye tija na msingi, kwa sababu kutoka shilingi 150,000 hadi na 70 hadi shilingi 70,000 ametuondolea gharama kubwa sana za upatikanaji wa mbolea. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wao hawampongezi au mshukuru, watakuwa tu wao wenyewe. Unajua, katika kwa binadamu wengi, binadamu sisi tunatofautiana. Kwa wale watu ambao wenye maono kama sisi wakulima, tunaona kwa kweli katika sekta ya kilimo Mheshimiwa Rais ametujali sana na ametuwezesha sana, na wataalamu wetu amewawezesha ili kuweza kutuhudumia sisi na kutuweza kutuelimisha juu ya kuweza kupanda kilimo bora kilichokuwa bora.
Binafsi nataka nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pembejeo za mbolea, lakini kwenye sekta ya kilimo ametutendea haki sana, kwa sababu huko nyuma mbolea ilikuwa inapatikana kwa shida, mbegu zilikuwa zinapatikana kwa shida, lakini kwa sasa tunapata mbolea kwa urahisi, tunapata mbegu bora.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.